Malengo ambayo tuliyakusudia, lakini tumetimiza malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea ya kufanya uzinduzi katika mbuga ya wanyama ya Mikumi, na kila kitu kimekwenda vizuri na hatimaye jezi rasmi ya mnyama sasa iko mikononi mwa wanasimba wenyewe. Kwa upande wangu jezi nimeziona ni jezi bora sana. Kila mmoja ana nafasi yake ya kusema ipi ni jezi bora kwa upande wake, lakini nimeziangalia jezi zote za safari hii zote tatu, na niseme tu ya kwamba ni jezi zenye ubaya ubwela mwingi kweli kweli. Ni jezi za kiwango cha hali ya juu mno, matirio yake iko standard haswa haswa, na ni jezi ambayo ina uwezo wa kumpendeza kila mtu. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa ni wanasimba kwenda kununua jezi zao. Baada ya uzinduzi huu, jezi sasa inapatikana katika maduka yote ya wauza jezi. Kwa hiyo anayehitaji jezi mpya ya Simba kuanzia muda huu, akifika Sunderland anapata jezi yake, akienda Vunja Bei anapata jezi yake, na hata kwa wauzaji wadogo wadogo nao vile vile wana jezi mikononi mwao. Ni shilingi 32,000 kwa bei ya jumla, na kwa wale ambao wameweka oda mwanzoni bei ya jumla inakuwa ni shilingi 32,000, lakini kutokana na gharama kuwa kubwa za uendeshaji, bei ya jumla kwa wale ambao wataweka oda kuanzia sasa ama watanunua kuanzia sasa, bei ya jumla itakuwa ni shilingi 34,000 na bei ya rejareja itakuwa ni shilingi 42,000. Ukiangalia kuna ongezeko la shilingi 2,000 kutoka bei ya msimu uliopita kuja bei ya msimu huu, na hii yote ni kwa sababu ya ongezeko la gharama, lakini vile vile masuala mazima ya dola kwa maana exchange rate yamepelekea bei kuongezeka kidogo kutoka 40,000 kwenda 42,000. Kwa hiyo mwanzoni tulitoa tangazo ya kwamba bei ya jumla ni shilingi 32,000 na wanasimba tayari walishaweka oda na wauza na wafanyabiashara kadhaa walishaweka oda. Wale ambao waliweka oda mwanzoni bei inabaki hiyo hiyo, yani kwamba wanachukua mzigo wao kwa bei hiyo hiyo ya 32,000, lakini watakaoweka oda kuanzia sasa itakuwa ni shilingi 34,000 bei ya jumla.